Ya kausha damu. Wake zenu, dada zenu, mama zenu kule wanamahanika. Tuendelee kutoa elimu, wasijiingize kwenye mikopo zaidi ya mmoja, kwa sababu mtu anakopa hapa, kesho anakopa pale, kesho kutwa anakopa pale. Matokeo yake wale vijana wanaoenda kuwadai fedha wanawadhalilisha. Mwingine anamwambia kabisa mke wa mtu, wewe nakudai, si uende ukatoe huko, ukatoe kwenye kijoti huko upate hela. Huoni kama hiyo fedhea? Sio fedhea hiyo, ni fedhea kubwa. Na kina mama niwaombe, Mheshimiwa Rais katoa fedha, katoa angalizo na katoa maelekezo kwa halmashauri, mikopo ya asilimia 10 ipo, na nyinyi mmejitokeza kwa wingi Kilindoni, njooni mkope, fedha ipo. Na dirisha la pili linaanza, limeshaanza tarehe 31 Januari. Ni nyinyi tu kujitokeza kukopa. Tusiogope kwenda kukopa mikopo ya halmashauri, haina riba. Lile jengo msiliogope, ni la kwenu. Sawa kina mama? Kina mama wenzenu ni aibu. Mwingine anaenda anafuatwa mpaka kitandani, anatolewa kitanda, shanga zinaning'inia namna hii. Watu nao hawana adabu, wanaanza kuning'iniza shanga zile, sio vizuri. Tuko sawa kina mama? Lakini vile vile utoro, watoto watoro wote ambao wanakaa kwenye vichaka, mwarobaini wao mwisho leo waende shule. Watoto wote waripoti shuleni. Wale wote ambao wameacha shule, ambao wako huko si baharini wanavua samaki, sijui wanaenda kwenye vichaka. Jamani, tukikamata mtoto wa mtu kama yuko chini ya miaka 18, ni mzazi na mtoto. Alikuwa anasema hapa Rehema, alikuwa anaenda asubuhi kule anakuta mtoto yuko ndani ya nini? Ndani ya mtumbwi, mtoto mdogo. Baba yake wala mama yake hajamuulizia mtoto, hajui mtoto alipo, yuko wapi. Sasa tutakamata na wewe mzazi tukuulize, mtoto wako wakati anakamatwa huko aliko, wewe ulikuwa wapi? Turudi kwenye malezi. Sawa ndugu zangu? Mimi niwashukuru sana, nataka mwenyekiti afunge kikao, ila Msufini nitakuja tena. Kuna mambo mengine mengi hatujamaliza, lakini kuna mrejesho wa haya ambayo tumejadili leo. Asanteni.